Kambaya ni naibu mkurugenzi wa uenezi na mahusiano ya umma wa CUF. Nilitaka kujua yeye ni miongoni mwa wanaomuunga mkono Profesa Lipumba.
Hapana, siungi mkono jitihada za Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Naunga mkono jitihada za wanaotaka katiba iheshimiwe.
Tatizo kimsingi ni lipi? Kwa sababu profesa alitangaza kujiuzulu na sasa anataka kurejea tena.
Hapana, wala hoja sio kutaka kurejea. Mamlaka ya mwisho yenye kuthibitisha kujiuzuru kwake ama kukata kwake ni mkutano mkuu ambao umemchagua, ambapo katibu baada ya kupokea barua hiyo kutoka kwa kiongozi aliyeandika kujiuzuru anapaswa kupeleka barua hiyo kwenye mamlaka hiyo. Barua ikasomwa. Hoja imetoka kwa wajumbe kwamba barua hii hatujaielewa, kwa hivyo tunaomba mwenyewe aliyoiandika aje tumuulize maswali. Naam.
Kambaya, tayari kura zilishapigwa, idadi kubwa zimeridhia kujiuzulu kwake. Je, shwari?
Hamna uhakika na hilo. Hakuna kura zilizopigwa. Kura kwa mujibu wa katiba yetu zinapigwa kura za siri. Kura za kufanya maamuzi ni kura za siri. Huwezi kupiga kura ya kunyosha mkono kama uko kwenye klabu ya Yanga ama ya Simba.
Utaratibu uliotumika chini ya usimamizi wa katibu mkuu wa CUF Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad ndio huo, na tayari idadi kubwa ya wajumbe inaonyesha kwamba wameridhia kujiuzulu kwa Profesa Ibrahim Lipumba. Nini kinachofuata sasa?
Sio kweli ninachokueleza, hakukuwa na kura zilizopigwa. Si kitu. Hebu jiulize Sudi, kwa takwimu walizozitoa wao wanasema profesa amekubaliwa kujiuzuru kwa kura 400 na waliokataa kujiuzuru kwake ni watu 14. Sasa jiulize kwenye akili, kwa nini mkutano uvunjike kama idadi ya watu wengi ndio walitaka ajiuzuru na wachache wamegoma kujiuzuru kwake? Kwa nini mkutano uharibike?
Mkutano umeharibika kutokana na kundi la watu kutoka nje limeingia kufanya vurugu.
Tuna walinzi kutoka Zanzibar 75, walinzi kutoka bara 30, na jeshi la polisi lipo, walinzi 150 wanashindwa kuzuia vurugu. Ndugu zangu na nyinyi waandishi wa habari, mtusaidie, msio upande mmoja. Kolamu iliyotangazwa na katibu mkuu ni takriban watu 700. Kama watu 14 wamesema hajajiuzuru, hawa wengine mbona mtangazaji hakusema kama kulikuwa kuna watu hawakupiga kura?
Katiba haisemi mtu ambaye kao.
Ni kweli wako sahihi, lakini hoja ya wajumbe hawakuielewa katiba. Nani atatoa barua aliyojiuzuru? Nani anapaswa kujibu maswali ya barua ile kama sio profesa mwenyewe? Kwa sababu jamani, katiba haisemi kila kitu. Katiba haikusema kutakuwa na burudani kwenye mkutano ya CUF.
Nini sasa mnachokitaka nyinyi? Kwa sababu tayari mnaonyesha kwamba ndani ya CUF.
Sio tunachokitaka sisi. Katiba imevunjwa na wajumbe tayari, hivi ninavyokueleza, wamekushajiorodhesha, wameshafika idadi ya wajumbe 330 ambao walihitaji profesa arudi, tofauti na alivyotangaza Julius Mtatiro kwa maelekezo aliyoyapata kwa wanaowaheshimu, na tayari wanakwenda kwa msajili wa vyama kuwasilisha kwamba wao walipiga kura ya kuhitaji profesa arudi.
Kambaya, hii inamaanisha kwamba CUF inapasuka au kuna chama kingine kipya kinazaliwa hapo?
CUF itapasuka iwapo watang'ang'ania maamuzi haya. Kama hawatoheshimu, CUF inapasuka. Hakuna chama kinachozaliwa kipya wala hakuna mtu mwenye utaratibu wa kwenda chama chochote.
Lakini vurugu zimefanywa zile na watu wameingia na fimbo, marungu kufanya vurugu zile. Kina nani wale?
Sio kweli. Miti ile ya bendera ilikuwemo ndani ya vibao inaonyesha wajumbe wa wilaya ya Kibondo, sijui wilaya gani, zilikuwemo mle mle ndani. Miti imetoka wapi?